Sasa wewe toa ya
Yes, karibu tuzungumze tena mengine mazuri ya kimichezo na bado tunaendelea kuletea zile update mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya michezo. Tupo katika ulimwengu wa mpira na kama kawaida tupo stesheni hapa kuja kuzungumza na wanachama na mashabiki pia wa vilabu pendwa kabisa vya mpira wa miguu hapa Tanzania, Simba na Yanga. Tuko na Nasoro, mwanachama wa klabu ya Young Africans yuko hapa, tujue na yeye pia taarifa ya mtani wake kuchezea rungu la kafu amepokeaje, amefurahi kiasi gani ama ana huzuni kiasi gani? Nasoro, vipi?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kutujalia baraka tele wote kufika na watu wote wa stesheni kuwa salama mpaka leo.
Bwana, jambo la heri kabisa.
Heri kabisa na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Bwana Nasoro, tupo katika wiki ya moto kabisa na matukio ni mengi. Tukiachana na mechi za kimataifa, lakini bado kafu wanaendelea kufanya ubaya ubwela kwa watu ambao wameingia kwenye 18 zao. Umeisikia kwanza taarifa ya mpinzani wako?
Kafu hajafanya ubaya yoyote, Kafu amewaadhibu watu waliofanya vurugu. Kwa sababu vurugu kwenye mpira haitakiwi. Mpira ni starehe. Umekula jinsi yako, fulana yako, unaenda kuangalia burudani, ukitoka unaenda kupumzika.
Sehemu ya kuenjoy.
Maana mpira unaenda kuenjoy.
Sio sehemu ya vita. Kweli.
Ukitaka vita nenda huko nani huko Urusi huko.
Sio kwa Mkapa.
Sio kwa Mkapa, kwa Mkapa starehe.
Sawa sawa.
Ila adhabu kwa sababu kama Muhindi kagoma wanachangishana.
Muhindi?
Kagoma ndio maana wanachangishana. Hakuna starehe ya kuchangishana duniani. Si ushaelewa?
Irudie hiyo.
Hakuna starehe ya kuchangishana duniani.
Ya kuchangishana.
Sehemu yoyote ukiona watu wanachangishana, ujue kuna shida na watu wameomba msaada. Bila msaada watu hawawezi kukuchangishia.
Kweli.
Wasitake kudanganya. Kuna mtu katoka hapa anaongea, anasemaje mashabiki wametaka wenyewe wachangishe.
Wenyewe.
Watu waoneshe sehemu gani mashabiki watakachangisha.
Lakini msemaji wao yeye amewaambia wachange.
Msemaji wao katoa namba. Sawa.
Zipo zimepostiwa.
Watu wafanyaje? Wachangishe.
Shane.
Sawa, kusudi wafanyaje walipe. Maana wenyewe wanaita tulipe sote.
Walipe deni.
Si ushaelewa?
Na sote.
Tulipe sote. Maana yake mfuko kwenye klabu umekata. Mfuko kwenye klabu umekata. Ukitembeza bakuli maana yake umekwama. Huwezi kutembeza bakuli eti hujakwama una tajiri. Kama una tajiri huwezi kutembeza bakuli.
Kwa Simba Simba wanatembeza bakuli.
Wamekwama, na ndio hii historia. Walivyosema wameweka historia, ni kweli wameweka historia. Simba kwa mara ya kwanza wanachangishana huku tajiri yupo.
Na wanaita tunawajibika pamoja.
Si ndio maana yake wanachangishana, tajiri yupo. Si ushaelewa?
Hiyo mbaya hiyo.
Hii ni historia. Kwamba wao wanasema wazee historia, ni historia kweli, wanatuwekea rekodi kweli.
Wameweka rekodi.
Sisi tunaziona hizi rekodi.
Wanamfadhili na bado wanachangishana.
Wanachangishana na siku zote nakwambiaje? Wenzetu wanaongozwa na wahuni, ndio hivi unavyoona. Watu wamekatishwa tiketi na hawajui lini wataingia mpirani.
Wamevaa wamependeza lakini sikukuu hawaendi.
Watu wamekatishwa tiketi na mpirani hawaendi. Yaani sawa sawa mtoto umemvesha nguo za sikukuu ila sikukuu aende anabaki nyumbani.
Sasa unanitafutia ugomvi.
Hii ni aibu kwa taifa
Kwa hiyo tunasema kwamba taifa limedhalilika
mno. Tanzania watu hawajawahi kuona mambo kama haya kufungiana fungiana. Wanakuambia Yanga wa kwanza kuvunja viti. Ulisikia mashabiki wa Yanga leo kufungiwa wasingie uwanjani wamevunja viti?
Hapana.
Sasa Yanga wa kwanza nini?
Kumbe wanawapaka ubaya tu.
Na kuuliza Yanga si wa kwanza kuvunja viti? Yanga wamezuiwa wasiingie uwanjani wamevunja viti?
Hapana, hamna taarifa hiyo.
Simba kazuiwa asiingie uwanjani kwa sababu gani?
Kang'oa viti.
Sasa nani kati ya Simba na Yanga nani kang'oa viti?
Simba. Lakini kwenye taarifa wanasema kwamba walifanya vurugu uwanjani, lakini ile vurugu haikuwa mentioned kwamba wameng'oa viti, amemtoa mtu damu au kuna mtu katoka meno.
Vurugu wamevunja viti. Hakuna mtu asiona. Hakuna mtu asiona. Na kuna siku hapa niliongea. Sawa? Mlikuja kuzuiliwa na mwenyekiti hapa. Niliongea na shangaa serikali mpaka leo inashindwa kutoa adhabu. Na watu video zipo, watu wanaonesha wanavunja viti.
Kweli, nakumbuka.
Unakumbuka? Wakaniambia hawajavunja viti wao, michezo hii wao wanaijua, adhabu atapewa Mwarabu. Leo adhabu kapewa nani?
Simba.
Kwa hiyo viti kavunja nani? Mwarabu wao.
Kulingana na adhabu basi vitu ameng'oa Simba.
Kwa hiyo acha waendelee kuchangishana, bakuli ikishapatikana watalipa. Kama bakuli haijapatikana wataendelea kuchangishana.
Bwana.
Huko level ya kuchangishana Yanga imepita.
Na nyinyi mmetoka huko huko.
Kwenye level hiyo Yanga ishapita muda. Sisi tunaongozwa na viongozi, hawezi kusimama Hersi au Ally Kamwe akakwambia tuchangishane. Huko tushatoka.
Sahihi, sahihi. Bwana Nasoro, ziko taarifa ambazo ingawa klabu haijatoa rasmi, lakini inasemekana mmemaliza madeni yote ambayo mlikuwa mnadaiwa na CAF pamoja na FIFA, wachezaji wote na timu ambazo zilikuwa zinawadai sasa hivi mshamalizana, na muda si punde mtakuwa tayari kutangaza wachezaji ambao mmewasajili ikiwepo Israel Mwenda, lakini bado Ikangalombo ambaye taarifa yake haijawa rasmi ndani ya klabu ya Young Africans. Kwanza ni taarifa ambayo umepokeaje kama umeisikia, lakini una furaha kiasi gani kuona klabu yako pendwa inamaliza yale madeni ambayo yamewazuia kufanya usajili kwa kipindi cha muda mrefu?
Labda usiku wewe leo ulilala. Labda wewe ulilala. Kwa sababu dirisha la usajili limefungwa saa 6.
Saa 6 usiku.
Yanga saa 6 na dakika 1 wamemtambulisha Ikangalombo.
Bwana.
Sasa si unasema Yanga inategemea kumtambulisha Ikangalombo, si Yanga gani? Lakini Yanga tayari ishamtambulisha mchezaji.
Winga wewe.
Na ukisema Israel Mwenda, Israel Mwenda kashatambulishwa siku nyingi na leseni ya kucheza ligi anayo, ila mwalimu tu ampangi.
Leseni tayari kumbe. Kwa sasa hivi mechi inayokuja tunaweza tukashuhudia dhahma kuona Young Africans akifanya makubwa kama alivyofanya msimu uliopita.
Hilo halina shida. Hilo halina shida kwetu sisi. Tunachokifanya tunakijua.
Kimya kimya.
Tunachokifanya tunakijua. Hii sasa hivi ni gusa achia twende kwao. Yoyote aliyokuwa mbele adhabu atakutana nayo.
Mwarabu huyu hapa MC Alger. Mechi ya maamuzi na Solo. Mlifanya hivyo dhidi ya CR Belouizdad mkashinda mabao 4 mkiwa mnahitaji magoli 4. Safari hii mnahitaji alama. Young Africans anahitaji alama tu, si magoli. Idadi ya magoli mtakutana nao mbele kwa mbele huko. Tuambie pressure iko kwa upande gani kwa upande wenu kama mashabiki, lakini matarajio yenu sasa, je, mnaipa 100% klabu yenu kama jinsi ambavyo mlifanya msimu uliopita mlivyokuwa bora zaidi kuliko msimu huu?
Kwanza tunachofurahi na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mabwana wameingia usiku wa kuamkia leo. Wamefika hapo, wamelala, wapo hapo wamelala sasa hizi. Hii ndio Tanzania, tumewakaribisha karibu sana. Viongozi wamejiandaa. Wachezaji na mwalimu washajiandaa. Bado sehemu moja. Hii sehemu inabidi tuizungumze. Mashabiki wa Yanga Afrika ni wavivu kwenda viwanjani.
Mashabiki
wa Yanga Afrika. Hii tusifichane, inabidi tuambiane ukweli. Ni wavivu kwenda uwanjani. Hila ni wachambuzi wazuri na makocha. Hila kwenye mechi hii sisi tunawaomba, hatutaki uchambuzi na wala hatutaki kuwa makocha. Tunataka wakate tiketi waende Benjamin William Mkapa wakashuhudie Mwarabu anavonyolewa. Hiwe mvua hiwe jua, Mwarabu hapa hatoki.
Solo, Mwarabu huyu ambaye hatoki, mechi za ugenini ametoa sare mechi 2 na ameruhusu magoli 2, hali wewe umeruhusu bao 6. Huoni kama pengine anaweza ikawa mechi ngumu zaidi kutokea katika toka michuano hii inaanza kwa upande wenu kama Young Africans?
Sisi hapa labda tukuambie kitu kimoja. Tuna uhakika na tunajiamini kwa sababu mechi yetu ya kwanza na ya pili mwalimu wetu alikuwa mgeni na kikosi chetu.
Kweli.
Si ushaelewa?
Nakuelewa vizuri.
Baada ya mwalimu kuzoeana na kikosi chetu, hakuna yeyote aliyotufunga mpaka sasa hivi.
Kweli.
Sawa? Tunakwenda kumuuliza maswali Mwarabu, alitufunga fungaje?
Ilikuwaje kuwaje?
Ilikuwa kuwaje katufunga?
Bao 2.
Uwanja wa Benjamin William Mkapa saa 10 mpaka tunaenda kutafuta saa 12. Majibu wa Tanzania watayapata na nchi itakuwa kwenye mikono salama.
Umemsikia Ahmed Ally Kamwe jana kamwaga upupu kudai kwamba Mwarabu kawafanyia kitu ambacho hamjakitegemea, kwa maana kutoa taarifa rasmi atakuja muda gani. Ile kauli mmeitafsiri vipi? Pengine ni mchecheto tu ama amezingatia kanuni?
Ile ilikuwa ni kweli, walipanga wafike juzi. Sawa, hawajafika. Sawa, ila jana walifika na watu walienda kuwapokea, wamepewa gari wamekataa. Sawa, ila hiyo haina shida. Hata Mazembe walikuja walikataa gari
na bado
Na bado wakafa. Huu uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi za kufungwa Yanga Afrika kuanzia klabu bingwa mpaka ligi kuu zishakwisha.
Musa achia twende kwa maana shaka.
Na kuambia tena mechi za kufungwa Yanga zishakwisha.
Sawa sawa. Sasa hivi ni mwendo wa kugusa achia mkafunge.
Tukafunge. Na hakuna mtu atatoka. Uzuri kwenye klabu bingwa Jumamosi tunaenda kufuzu ligi ya Tanzania. Anaongoza ligi ana pointi 1, alafu mai wetu pointi 3 zetu sisi anazo yeye. Hatuna pesa.
NASORO. Mbona utakuaminisha watu vitu?
Sio kuaminisha.
Au ni uhalisia?
Sio kuaminisha. Yanga sisi tunaweza kufungwa na madereva daladala, sio Simba. Hii kaa nayo.
Nauma hii.
Hii kaa nayo na iweke. Sisi tutaweza kufungwa na madereva daladala, sio Simba. Simba password zao tunazo sisi, tunaamua muda gani wa kuwafunga.